Karibu tena kwenye mafunzo ya database MySQL kwa kutumia SQL Structured Query Language, na hili ni somo la 8 kwenye mfululizo wa masomo yetu haya. Katika somo hili utakwenda kujifundisha vitu vikuu vitatu. Kwanza, kuweka data ziwe ni auto increment kwa kutumia SQL, pia kuedit data kwa kutumia SQL na kuweka multiple data, yani kuweka data zaidi ya moja kwa wakati mmoja kwa kutumia MySQL. Kwa hiyo moja kwa moja bila kupoteza muda, somo letu tunaanzia hapa kwenye list ya database. Kwa hiyo tunachagua database moja hapo, kwa mfano tuchukue database ya shule, au unaweza kutengeza database au unachagua database yoyote ambayo ipo kwenye kifaa chako. Kwa hiyo kwa mimi nachagua hii hapa ya shule iliyokuwepo, kisha nakwenda kutengeza table. Kwa hiyo table yangu sitaki iwe na mambo sana, nataka iwe na kolamu tatu hizo hapo. Table naipa jina gani? Table kwa mfano naipa wanafunzi. Kwa table naipa wanafunzi au naipa madarasa, madarasa, madarasa. Tayari hapo na click go go. Baada hapo sasa nakuja kuweka kolamu ya kwanza naipa ID, ya pili naita jina, na ya tatu hiyo naipa idadi. Okay, ID, jina, idadi. Kisha nakuja type of data. ID itakuwa ni namba, jina itakuwa ni varchar, alafu idadi ya wanafunzi hapa pia itakuwa ni integers. Baada hapo nakuja kwenye length ya data, integers naweza kuweka pengine 2 tu. Hapa tunaweza tukaweka 50, kisha hii tunaweza tukaweka pia 2. Baada hapo tunabofya save hapa. Natumia SQL, natumia MySQL interface kwa kuwa tumeshajifunza namna ya kutengeneza table kwa kutumia SQL. Kwa natumia hii kwa haraka zaidi kwa kuwa kwa kutumia SQL tunajua. Sasa hatua inayofuata ni kuweka data ziwe auto increment, auto increment. Kwa hiyo ili kwamba iwe auto increment, tunakwenda sasa moja kwa moja kwenye uwanja wetu wa kuandika hapo MySQL. Kisha baada hapo tunakwenda kuandika kodi za kuweza kufanya column moja iwe data ambazo ni auto increment, na katika kolamu hizo, kolamu ambayo inakuwa hivyo ni kolamu ya ID, natakiwa iwe ni data auto increment, yani data ziwe zinajiweka zenyewe, zinajizidisha zenyewe. Kwa mfano ukiingiza jina la kwanza inajiandika moja, ukiingiza jina jingine inaandika mbili. Hiyo ndio auto increment. Kwa hiyo kufanya hivyo tunakwenda ku alter table yetu. Alter table, table yetu inaitwa madarasa kama inavyoonekana hapa, database ni shule. Kwa tunakwenda ku change hiyo table yetu madarasa. Kwa tunaandika alter, alter kama nishakwambiaga kwamba alter maana yake change. Alter table, naweka jina la table ambayo ni madarasa. Madarasa, madarasa. Tuna change nini? Tuna change column inaitwa ID. Kwa hiyo change ID na change ID inakuwa hivyo hivyo ID. Okay? Kisha unaweka type of data ambayo ni integers. Halafu kama kawaida baada ya type of data tunakuja kuweka length yake ambayo ni 2.
Unaweza kuweka zaidi ya hapo pia, kwa sababu hapa ndo tuna change hivi. Baada ya hapo unaambia kwanza hii not nil, not nil. Maanake nil ni patupu, kwamba data ikae tupu. Sasa sisi hatutaki iwe tupu, kwa not null, nil, not nil. Baada hapo ikiwa not nil, maanake iwe inajiongeza yenyewe, tunasema auto increment, auto increment. Kwa itakuwa not nil kwa maana katwa hizi kakaa tupu, lakini itakuwa inajiongeza yenyewe kwa auto increment, maana yake ukiweka data ina pa namba kulingana na namba ambayo ishatangulia. Kisha add primary key, add. Sasa tunaifanya hii table hii column iwe ndio primary key. Manake primary key kwamba hii ndo tunaitumia kwa ajili ya kuita table, kuita data. Tunatumia table hii kwa ajili ya kuita data. Kwa tutakuja kujifunza zaidi kuhusiana na hii jinsi gani data zinaitwa. Baada hapo funika mabano hiyo primary key ambayo ndio e, ambayo hiyo primary key yako ambayo ndio hiyo jina la hiyo data yako ambayo nini ni mada, ni hiyo table yetu ambayo nini hiyo table, hiyo column yetu ambayo ni integers, ni ID. Kwa hiyo column yetu ya ID ndo tunaweka kwamba ndio primary key, ndio primary key. Kwa ndo hiyo hapo. Shamaliza hapo, unaweka hiyo hapo alama yako hiyo kama ndio semicolon. Baada hapo kila kitu kipo sawa. Kwa hiyo utakwenda huku kwenye go, bofa go hapo. Mpaka kufika hapo tayari data zetu zimeshakaa auto increment kama unavyoona hapo, kila kitu kipo okay na pato umewekewa. Hiyo hatua ya kwanza. Hatua ya pili sasa tunakwenda kuingiza data lakini multiple. Tumeshajifunza katika masomo yaliyotangulia namna kuingiza data kwa kutumia MySQL, tunatumia insert. Sasa masomo yaliyotangulia tuliweza kuingiza data moja moja. Sasa leo tunataka kutia mkurure wa data, data nyingi kwa wakati mmoja. Tutafanyeje? Kwa hiyo ndio kitu ambacho tutakwenda kujifunza sasa. Kama kawaida unatumia insert into. Kama kawaida utataja jina la database, jina la table ambayo ni madarasa. Jina la table yetu ni madarasa. Kisha baada hapo utaweka mabano ili kwamba uweze kuandika hizo column ambazo unakwenda ku insert data. Kwa mfano nakwenda ku insert data kwa column ID. Huo ni mfano, lakini pia unaweza ukaiacha hiyo column ID. Kisha column nyingine ni jina. Kisha kuna column nyingine, usisahau koma hizo. Column nyingine ilikuwa ni idadi. Baada hapo funga mabano, kisha inafuata values, kuweka value yani thamani za hizo data. Funga mabano hapo. Sasa katika data yetu ya kwanza ilikuwa ni ID ambayo hii yenyewe itakuwa data zinajiweka zenyewe au auto increment. Kwa unaweza kuacha hivyo hivyo au kaweka nil. Tunaweka hapa nil. Huwezi kuacha hivyo vitupu kwa sababu tayari umeshaitaja huku kwamba hii pia unakwenda kuingiza data. Vinginevyo unaweza kufanya kitu kama hichi, ama tena unaweka nil kabisa, yenyewe itajua iweke thamani gani. Haya, inafuata hapo ni jina. Je, utaweka jina gani? Kwa mfano tunasema table yetu inaitwa, darasa letu inaitwa darasa la kwanza. Halafu idadi tuseme ni wanafunzi 25.
Ukishamaliza hapo unafunga mabano, kisha unaweka koma, unaingiza data nyingine, naingiza data nyingine hapo. Kwa mfano tunakuja tena darasa la pili, weka mabano kwanza, ID yake table yenyewe MySQL yenyewe itaweka ID kwa sababu tusheka auto increment, kwa andika tu hapo nil, andika hapo nil, kisha inafuata ni jina, weka hapo darasa la pili mfano. Haya, kabano hayo, afu inafuata idadi yake, tuseme wanafunzi 39, weka mabano hapo. Tumeshamaliza, tumetia data mbili, darasa la kwanza, data zile za darasa la pili. Kinachofuata hapo unakwenda go, bofya go hapo. Tayari data hizo tumeshaingiza kama unavyoona hapo, zimeshaingiza hapa, tumeshawekewa. Unaweza kuja huku kwenye browse ukazi browse kama hivyo hapo. Tayari unaona tumetia data mbili kwa wakati mmoja kama inavyo ikaonekana hapo. Lakini kama nilivyokuambia, unaweza kutoa neno nil pale ukaweka kwa mfano jina jingine, tuseme ukaweka kitu kingine tofauti na nil, tuseme kwa mfano insert into madarasa. Haya, tunakwenda kuinsert kwa nini? Tunakwenda kuinsert idadi, jina na idadi, au tuweke kabisa hiyo ID, afu jina afu idadi. Haya, tumeshamaliza hapo, funga mabano, values. Ya kwanza ni ID, hiyo hapo hatuweki kitu, tunaacha kama ilivyo hapo, tunasubiri auto increment. Ya pili jina, tunaambia darasa la tatu, mfano darasa la tatu. Haya, idadi tuseme wanafunzi 43. Weka mabano hapo, weka hiyo semicolon. Haya, tunakuja kusave tuone data zetu zitakaje. Hapo kuna error. Okay, hiyo imekataa kwa kuwa yes, hii alama inatumika kwenye string na hii sio string. Kwa hiyo hapo tufute data hizo zote ambazo zinahusu hiyo kolamu yetu ya ID, tuifute kabisa. Kwa kuwa kolamu ya ID ni auto increment, manake inaingia yenyewe kwa yenyewe, kwa tunaifuta kabisa. Tunasema tunatia kwenye kolamu mbili, jina na idadi. Value zetu ni darasa, jina darasa tatu, idadi 43. Go. Hapo data zimeshaingia, tumeingiza kolamu mbili, kolamu ya ID kwa kuwa ni auto increment yenyewe itaingiza data yenyewe. Kama unavyoona hapo darasa la tatu ishapewa ID ya tatu, japokuwa kule hatukuiweka, lakini ID imekuja kwa kuwa ni auto increment. Kwa ufupi hivi ndivyo ambavyo tunaweza kuingiza data kwa wakati mmoja nyingi kwa kutumia auto increment. Na sasa tuone kipengele kingine, namna ya kuedit data. Sasa ili kwamba uweze kuedit data, kwanza unatakiwa ujue ID ya hiyo data, kwa kuwa ID tuloiweka column ya ID hii ndio column ambayo ni primary.
Yetu ya ID ndio column primary ambayo tutaitumia kuita data nyinginezo. Kwa hiyo ile kwamba tuweze kuedit data hapa, tunatakiwa tujue je, ina ID gani hiyo data. Haya, tuchukulie mfano tunataka kuedit hii hapa darasa la tatu. Darasa la tatu sio wanafunzi 45, hii kumbe ni wanafunzi 23 mathalan. Kwa tunataka tuedit kutoka wanafunzi 45 kuna wanafunzi 23. Kwa hiyo tunatakiwa tutambue kwamba ID yake ni 3. Kwa tunakuja hapa ili kuweza kuedit taarifa tunatumia update, command update. Kwa tutaandika update, jina la column ni jina la table ni madarasa. Una set nini? Una set hiyo data. Data yetu nini sasa? Data yetu sisi ni darasa la tatu. No, data yetu ni, acha turudi kwanza tuone hapa data ambayo tunakwenda kuiseti, kuiedit. Tunakwenda kuedit kutoka 43 kwenda 28. Tuchukulie mfano wa 43 kwenda 28. Kwa hiyo tuna update table yetu ambayo ni wanafunzi. Tuna set column. Column yetu ni column ya idadi. Column yetu ambayo tunakwenda kuiset ni column ya idadi, kuna andika hapo idadi. Data ambayo tunaenda kuweka sasa, tunakwenda kuweka 28 kutoka 45 ile tunakwenda kuweka 28. Kwa hiyo hiyo 28 tunaenda kuweka wapi? Where, ambapo tunakwenda kuseti pale ambapo ID ya hiyo data, pale ambapo ID ya hiyo data ilikuwa ni ngapi? Ilikuwa ni 3. ID ilikuwa 3 kama ulivyoona hapa, darasa 3 ilikuwa data yake ID ni 3. Kwa sisi sasa pale kwenye ID 3 tunakwenda kuseti idadi ni 28. Kwa maana kolamu yetu ya idadi tunakwenda kuseti data yake ni 28 ambapo ID ni 3. Bofya go hapo. Oh, kuna error imetokea hapo. Turudi tena hapa, alama ambayo nimetumia hii ni namba ambayo ni integers. Mimi nimeweka alama kumaanisha kwamba ni string. Kwa hiyo ni integers, kwa hiyo nimezitoa alama za string. Bofya tena go. Kuna error nyingine, alama hii hapa. Okay, ID hapa napo ni yes. Go. Nasema Change tena alama hizo. Oh, nimekosea. Table ambayo nimeweka sio table ambayo tunaifanyia kazi. Table ambayo tunaifanyia kazi inaitwa madarasa. Mimi nimeweka table inaitwa shule. Madarasa, madarasa. Okay, bofya tena go hapo. Shida hapa nyingine naohisi ni command hizi zinatofautiana na command nyinginezo. Kwa hiyo wacha tutie full ambako ni tutakiwa hapa tutaje jina tena la table kwa mara nyingine. Madarasa ID 23. Haya, go. Wacha tuandike tena upya kwa umakini vizuri. Update jina la table madarasa, set idadi. Nadhani sikuweka sawasawa hapa, huenda ikawa pengine ndiyo sababu nilisahau kuweka sawasawa. Madarasa 28. Kwa hiyo idadi tunakwenda kuweka 28, ambako kule halisi ni 45, kwa tunakwenda kuedit kutoka 45 kwenda 28, ambapo where, ambapo ID ni 3. Where ambapo ID ni 3. Hiyo hapo imekubali. Kwa hiyo ilikuwa shida pale ni sawa kuweka sawa sawa kwenye zile kodi, ndio maana ikawa inaleta error kila wakati, kila ukiangalia error, kumbe ni sawa sawa. Kwa hiyo hivyo ndio namna ya kuweza kuedit data kwa kutumia SQL. Kwa mfano wacha tuseme tunataka kuedit tena jina. Kuedit jina kwamba hapa bwana sio darasa la kwanza, si darasa la kwanza, tuseme hapa ni darasa la awali, darasa la awali, kutoka darasa la kwanza kwenda darasa la awali. Check ID hapo, ID ni 20 na ni 1. Sasa hivi hatutumia ID, sasa tunatumia idadi, ambapo idadi ni sawa sana 25. Kwa tunakwenda kuchange hii data yetu, lakini tunakwenda kuita kwa kutumia idadi yake. Kwa tunarudi tena, idadi ni 25, hivyo vitu pengine vya kushika, na jina darasa la kwanza tunakwenda kuchange, tunasema darasa la awali. Kwa tunarudi hapa, futa hizo kama kawaida, update, update, tuna update nini? Tuna update madarasa, madarasa, set nini? Jina. Tuna set jina, ambapo jina sasa darasa la chekechea, darasa la awali, awali.
Sisi tunakwenda kuseti darasa la awali ambapo where, ambapo idadi ilikuwa ni 25. Idadi ilikuwa ni 25. Idadi sawa sawa 25. Kuita hizi data kwa kutumia column tofauti na ID sio salama. Sio salama kwa sababu je, kama idadi madarasa yako zaidi ya moja idadi 25 itakuletea error. Kwa hiyo sio salama, lakini ninafanya hivi kwa manufaa ya hili somo. Lakini siku zote unatakiwa uite kwa kutumia ID, kwa sababu ID ikiwa ni auto increment katu haiwezi ikafanana na nyingineyo. Kwa hiyo unaweza ukaita tena, yani ni kwamba ndio ile ile, lakini hizi nyingine wakati mwingine zinafanana, kwa ndio maana sio salama. Kwa hiyo siku zote tumia ID kwa ajili ya kuita data zako ili uziedit ama uzifute. Kwa hapo tayari tumeshamaliza kuandika command, tunakwenda kubofya go. Yes, imeleta error. Kwa nini? Unknown darasa la awali. Kuna error hapa imetokea kwenye kuandika darasa seti jina, anatuambia hapa kuna error kwamba column darasa la awali haijulikani. Hebu tubadili hizi alama kama hivi tuone. Hapo imekubali. Kwa shida ilikuwa ni hizi alama za kumaanisha string na ambazo sio string. Kwa hiyo hapo imekubali. Kwa hiyo tumeweza kuedit. Hebu tuangalie, je, data yetu imekuja? Yes, darasa la awali, wakati mwanzo ilikuwa ni darasa la kwanza, kwa sasa tuna darasa la awali. Kwa fupi hivyo ndio namna ambavyo ya kuedit hizo data kwa kutumia SQL. Unaweza kuita kwa kutumia yote katika hizi hapa, lakini salama ni kuziita data kwa kutumia ID, kwa kuwa ID haifanani na kuwa ni moja, yani kwa kuwa ipo auto increment kwa haiwezi kufanana. Sasa labda nikumbushie kitu kimoja, namna ya kufuta data mojawapo katika hizi. Kwa mfano tunataka tufute hii hapa data ya pili, ili hapa darasa la pili tunataka tufute. Kwa tunaangalia ID yake ni 2 hapa, kwa tunakwenda kufuta hili darasa la pili kwenye table yetu. Kufuta data tunatumia delete. Delete. Kufuta data tunatumia delete. Kwa hiyo utaandika hapo delete. Kikubwa ni kujua table yako, jina la table yako. Delete from, futa kutoka, from kutoka, kwa delete from jina la table pale ni wanafunzi, ni madarasa. Delete from madarasa, delete from madarasa, ambapo where ambapo ID ilikuwa ni 2. Maana kama unakumbuka darasa ambalo tunakwenda kufuta nilikwambia ID yake ni 2, ya darasa la pili ambapo ID yake where ID Ilikuwa ni 2. Kwa tunakwenda kufuta delete from. Hii ni sentence fupi tu ya Kiingereza kwamba delete kutoka kwenye table darasa ambayo ID yake ni 2. Inasomeka kama hivyo tu. Delete from madarasa where ID is equal to 2. Kwa bofya go pale. Yes, are you sure? Ndio. Mpaka kufika hapo tayari tumesha delete, na unaangalia huku kwenye data zako, darasa la pili halipo tena. Kwa hivyo ndio jinsi ya kudelete, nilikuwa nakukumbusha tu. Sasa wacha ni kujuze sasa kitu cha mwisho ambacho kitakwenda kutumalizia darasa letu, kufuta data nyingi kwa wakati mmoja. Kama unavyokaziona hapo, kuna column zetu, kuna row zetu mbili, darasa la awali, darasa la tatu, ID zao ni ID 1 na ID 3. Kwa hiyo tunataka tuzifute hizi kwa wakati mmoja kwa kutumia SQL. Kwa kutumia MySQL interface, wewe unatakiwa utiki hapa row zote hapo unataka kuzifuta, kisha utabofya delete hapa. Lakini je, kwa kutumia SQL tutafanyaje? Kwa hiyo utakuja hapa kwenye SQL, uanza kuandika SQL huo, kisha tunarudia command ile ile delete from jina la table yetu ni madarasa, delete from madarasa where ambapo ID ni 1, ambapo hilo ni darasa la chekechea, darasa la awali, au unatumia or au or au ID ilikuwa ni 3. Kwa hiyo na hata zikiwa ID nyingi utaenda tena or au ID ziko tu for or ID ziko tu, kwa kila ID utakayotaja hapo itakwenda kufutwa. Akiusahau kuweka kutaja tena or ID ziko tu or ID ziko tu, namna kama hiyo. Kwa mpaka kufikia hapo tutaweza kufuta data mbili hizo hapo, ambayo ID ni 1 au nyingine ID ni 3. Shamaliza hapo, bofya go hapo. Are you sure? Okay. Fika hapo data zetu zimeshafutika mbili kwa wakati mmoja. Unaweza kurudi kwenye browser kuhakikisha, na kama unavyoona hapa kuna hata data moja. Kwa kufikia hapa tumejifunza mambo matano kama ulivyoona hapo, namna ya kuweka table auto increment kwa kutumia SQL, tukaona namna ya kuingiza data zaidi ya moja kwa kutumia SQL, tukaona namna ya kuedit data kwa kutumia SQL, tukaona namna ya kufuta data kwa kutumia SQL, pia tumeona namna ya kufuta data zaidi ya moja kwa kutumia SQL. Tukutane somo jingine tutakapojifunza sasa jinsi ya kuweza kucheza na database zaidi kwa ajili ya kusoma data, kwa ajili ya kufilter data na vitu vinginevyo. Asante, karibu tena.